Habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyojiri hii leo. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu nchini Tanzania kimelaani kitendo cha jeshi la polisi kuhusishwa tena katika kumjeruhi kwa risasi mwandishi wa habari wa gazeti la Tanzania Daima Bwana Shaaban Mututu juzi akiwa nyumbani kwake, huku tasnia ya habari ikiwa bado katika kumbukumbu ya majonzi ya kuuawa kwa mwandishi wa habari Bwana Daudi Mwangosi. Kituo hicho kimeeleza kuwa ni aibu kuwa katika hali hiyo, huku Tanzania ikiwa katika maadhimisho ya wiki ya haki za binadamu na maadili, hivyo kuomba hatua madhubuti zichukuliwe dhidi ya watu wanaoharibu amani ya nchi.
Kwa kweli Kituo cha Sheria kinalaani sana, hususan kitendo cha polisi kwenda kumpiga mwandishi wa habari nyumbani kwake. Kwa kweli ni ukiukwaji mkubwa sana wa haki za binadamu. Tunaviomba vyombo husika, tunaliomba jeshi la polisi, waziri husika aifanyie kazi haraka iwezekanavyo, kwa sababu hali ya amani yetu iko hatarini sana, na hatupendi vyombo hivi vya ulinzi na usalama wa raia vikiwa vikihusika moja kwa moja. Kwa hiyo kama Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, kwa kweli tunalaani sana kitendo hichi, na tunaliomba jeshi la polisi na wizara husika, kama matukio yaliyopita mpaka tukaona tume zimeundwa katika kubaini waliotenda makosa haya, tunaomba hatua za ziada zichukuliwe, ikiwezekana hata hiyo tume ambayo iliundwa na mheshimiwa waziri katika kutafiti ukweli wa kifo cha yule mwandishi kule Iringa, ndugu yetu Daudi Mwangosi, lifanyike hima hapa. Na hivi tunavyozungumza, tungependa kuona wale askari ambao walitenda kosa hili kwa makusudi kabisa wakiwa mikononi mwa dola, ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa.
Tuendelee na Kurasa. Serikali ya Tanzania imewaomba watengenezaji wa vipindi katika televisheni za Tanzania kutengeneza vipindi vingi zaidi vya kijamii ili jamii iweze kuelimika zaidi ya mambo mengine. Wito huo umetolewa leo na Waziri wa Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia nchini Tanzania, Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa, wakati wa ufunguzi rasmi wa mkutano wa mwaka wa watangazaji, ambapo zaidi sana serikali imesisitiza kuwafikiria wale waliopo vijijini, japo si wengi wanapata matangazo ya televisheni.
Wito wangu kwenu wakurugenzi na wamiliki wa vituo vya utangazaji ni kuhakikisha habari za vijijini zinapewa uzito sawa na mijini, ikizingatiwa kuwa idadi kubwa ya Watanzania iko vijijini. Inabidi tubadilike kimtazamo, kuona maisha ya vijijini hayana habari za kuvutia wasomaji na wasikilizaji. Kitu cha maana ni kufuata maadili ya utangazaji na kutoa habari za kweli na sio zenye mwelekeo wa uzushi na uongo bila kuwa na ushahidi wa habari husika.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wa samaki katika soko la samaki la Kunduchi jijini Dar es Salaam wamelalamikia wavuvi wanaowavua samaki katika eneo hilo kisha kuwapeleka kwenye lile soko la samaki la Feri kwa kile walichokiita ni kuwepo kwa biashara ya uhakika. Wakiongea na Kurasa leo sokoni hapo, wachuuzi pamoja na wavuvi kila mmoja amekuwa akijitetea kwa upande wake, huku wakina mama waliofika kununua samaki katika soko hilo la Kunduchi wakirandaranda bila kupata samaki, na wengine kueleza pia wanaweza kurudi nyumbani bila kuambulia chochote kitu.
Kule tunachofurahia sisi kule, hata ukipeleka mzigo mwingi unauza kwa ujumla wote unaisha, lakini ukishaleta hapa mzigo unakuwa uishi. Kwa hiyo unakuwa tunapata hasara sisi kwa wavuvi. Inabidi kwa ukipeleka kule soko kuu kule mzigo wote ukipeleka unamaliza moja kwa moja.
Tuangaliane hali ya wavuvi na sisi wachuuzi. Wasibane sana kupeleka feri kwa sababu feri wana haki na sisi tuna haki. Tunataka tuuziwe bei ya feri na huku tuuziwe kitu kimoja. Tunaomba kuanzia sasa hivi unavyokuja mwandishi wetu kuhusu feri waone na mawasiliano. Feri kama ni 50 na huku iwe 50. Isishuke zaidi ya hapo. Tuwe haki bini haki.
Kwa unawashauri nini wateja wanapotaka samaki waje nyakati gani hapa sokoni?
Hapa wakitaka samaki waje asubuhi saa 12 mpaka saa 5 mnada ushakwisha. Wakija saa 7 mpaka saa 10 mpaka saa 1 ya usiku mnada ushakwisha.
Hawa wamama wote wenye ndoo hivyo wanasubiria samaki mpaka kufikia leo, wote watakuwa wamepata samaki ama kuna watakaoondoka doro?
Hao mahitaji yao yote yatakizi kwa leo, na wengine watakuwa hela watapungukiwa.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.